Mkuu wa Tawi la Jeshi la Kujenga Taifa JKT Brigedia Jenerali Hassan Mabena amesema nafasi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa kujitolea haziuzwi, zinatolewa kwa vijana wote wenye sifa, hivyo amewataka wananchi kuepuka matapeli. Brigedia Jenerali Mabena ameyasema hayo Januari 20 mwaka 2026 makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Chamwino Dodoma, wakati akitangaza nafasi kwa niaba ya Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Jenerali Rajab Mabele. Ameongeza kuwa kipindi kama hiki cha nafasi hizi zinapotangazwa, watu wasiokuwa na uaminifu hujitokeza na kuwarubuni wananchi kutoa kiasi fulani cha fedha ili kupata nafasi hizo. Hii ni sehemu ya video ya Brigedia Jenerali Hassan Mabena.
Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea mwaka 2026. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawataarifu vijana wote wa Tanzania bara na visiwani nafasi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea mwaka 2026. Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za wakuu wa mkoa na wilaya ambao mwombaji anaishi. Aidha, vijana wenye taaluma za Diploma in Information Technology, Diploma in Business Information Systems, Diploma in Computer Science, Diploma in Information and Communication Technology, Diploma in Cyber Security and Digital Forensic, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information Technology, Bachelor of Science in Computer Engineering, Bachelor of Science in Business Information Technology, Bachelor of Science in Cyber Security and Digital Forensic na Bachelor of Science in Computer Networks and Information Security Engineering na vijana wenye vipaji vya michezo mbalimbali wanashauriwa kujitokeza kwa wingi kupitia mikoa yao. Usaili wa vijana hao kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea utaanza tarehe 26 Januari 2026 kwa mikoa yote Tanzania bara na visiwani. Vijana watakaoteuliwa watatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia tarehe 27 Februari 2026 hadi tarehe 4 Machi 2026. Aidha, Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa halitoi ajira, pia halihusiki kuwatafutia ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya serikali na siyo ya kiserikali, bali hutoa mafunzo yatakayosaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao na Jeshi la Kujenga Taifa. Sifa za mwombaji na maelekezo ya vifaa vinavyotakiwa kwenda navyo yanapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.mil.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawakaribisha vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujiunga na vijana wenzao ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, ukakamavu, kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Napenda kuwasihi vijana wa Kitanzania waende huko, na tunaposema wilayani manake inashuka mpaka kwenye vijiji. Kwa hiyo hii itafika sehemu zote za Tanzania na Watanzania wote watalengwa, wale ambao wana vigezo ambavyo vimeelezewa, na hata baadaye kwa kupitia ile tovuti niliyosema itakwenda kutoa taarifa nyingi ambazo Watanzania watazifikia, wataziona, wataona mahitajio na zile sifa za mwombaji. Kwa hiyo napenda tu kutoa rai kwa Watanzania kwamba waende kule kwenye vijiji vyao, kwenye tarafa zao, kwenye halmashauri zao, kwenye wilaya zao, kwenye mikoa yao, ili waende wakapate fursa hizo. Na msisitizo wa pili ni kwamba nafasi hizi haziuzwi. Nafasi hizi haziuzwi. Kwa hiyo pasiye pakatokea mtu yoyote akataka kutumia fursa hii sasa kusema kwamba anaweza akampatia Mtanzania yoyote nafasi ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa Kwa kuweza kutoa kiasi cha pesa. Na kama nilivyosema, mitandao ya kijamii kuna watu wengine wanaitumia vibaya, wanaitumia kuweza kuwatapeli watu. Mtu anatuma message kwamba nafasi zile zimeshatangazwa, mimi na uwezo wa kukupatia nafasi, toa shilingi 500,000, toa shilingi 1,000,000, toa 1,500,000. Nafasi hizi haziuzwi, bali ni kwa Watanzania wote ambao wana vigezo ambavyo vimeelezewa. Kwa hiyo nimesema nitoe msisitizo, kwani mara baada ya zoezi hili kuendelea tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka maeneo mbalimbali kwamba mimi nilitoa pesa lakini kijana wangu amekosa nafasi. Kwa hiyo nimeona niliseme hili ili kusudi pasije pakatokea Mtanzania yoyote akajikuta anatoa pesa kwa ajili ya kupata nafasi. Na pia vile vile nafasi zote zimepelekwa katika mikoa na wilaya zetu Tanzania bara pamoja na visiwani. Hivyo makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa hayana nafasi hizo. Kwa hiyo tu niwasisitize tena kwamba Watanzania waende kwenye mikoa yao, basi watapata nafasi za kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa.